Ni nani? Warumi sura ile ya 6 anasema hivi. Haleluya. Mstari ule wa 5, Warumi 6:5. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na nani? Naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Mstari wa 11. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa nini? Kwa dhambi, na walio hai kwa Mungu katika nani? Jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi. Unajihesabu kuwa mfu katika habari ya dhambi, maana utu wako wa kale umeusulubisha pamoja na Kristo. Unajihesabu kuwa asi. Unakutwa pale mume wako pale ana nyumba ndogo mahali fulani pale, ana nyumba ndogo mahali fulani, ameoa pale au anakaa pale, mume wako yuko. Huyo ni mwanamke ameambiwa, ambaye anampenda Yesu Kristo. Sasa hawezi kureact wala kufanya nini, maana ni marehemu. Hivi unaweza kuiambia maiti, maiti ikaondoka ikaenda paka pale alipo mpaka mume wake alipo pale, ili amfumanie? Maiti inaweza kufumania mtu? Mnanielewa ninavyozungumza? Maiti hawezi kufumania, si ndio? Maiti. Maana anasema hivi, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Wewe unajihesabu kwamba huko mimi huko ni marehemu. Sasa mpaka ufikie kiwango kile mtu anakuambia hivi, hutaki kufanya hicho kitu, hapo ni marehemu. Na ndio maana Paulo anasema hivi, kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu ni kwa sababu ninafanya nini? Ninakufa kila siku. Ile Wakorintho wa kwanza 15. Hii mstari ulinipa shida sana kuelewa siku za kwanza. Hata nilipokuwa nimeokoka ilikuwa simuelewi Paulo katika hii sura ya 15 ya Wakorintho wa kwanza mstari wa 31 anaposema kwamba ndugu, naam ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku. Hasa mtu huyu anakufaje kila siku? Lakini kumbe katika matukio yale anakuwa ni marehemu, anakuwa ni mtu ambaye amekufa, anakuwa maiti. Paulo mjinga sana wewe, ni marehemu, hajibu wala hafanyi, yuko kimya tu, wala hareact wala haelewi, yeye anaona tu ni mpendwa. Asi, unakunywa soda gani? Unakunywa Coca au Pepsi au nini? Hasa huyu jamaa mbona hana akili huyu? Yaani mimi namtukana hivi bado hanielewi. Mimi nakuuliza bwana, unakula chips au ugali? Hey. Hallelujah. Unakuwa kinyume, yani wewe katika habari ya ubaya wewe unakuwa ni marehemu. Na hapo ndipo nguvu ya msalaba inapofanya kazi. Ijapokuwa watu wengine watakuona wewe ni mpuuzi, wewe ni mjinga. Ndio maana Biblia inasema kwamba neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa wale wanaokolewa ni nini? Ni nguvu ya Mungu. Huyu jamaa ana akili sawa sawa kweli? Namtukana hivi, namwambia maneno haya, lakini bado ananinunulia soda, bado ananiambia nakula chakula gani, nataka niagizie chakula. Hivi huyu jamaa hana akili? Na ni kweli, kama ndugu mmoja alivyozungumza hapa, ni kwamba huyu wanaokwenda mbinguni wote hawana akili za kawaida za kidunia. Hawana akili za kawaida. Wana akili za kimungu tu. Na akili za kimungu niko tofauti kabisa na za kidunia. Na ukitaka kujua kabisa kwamba akili za kimungu ziko tofauti na kidunia, angalia hapa. Mathayo sura ya 16 mstari wa 21. Haleluya. Anasema hivi, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu. Imempasa, yani ni lazima, yani huo ni wajibu wake. Imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi. Yani anajua anakwenda Yerusalemu ili apate mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Akili za kibinadamu za kawaida. Sasa Petro mstari wa 22 akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Kibinadamu sasa hatutaki mambo mabaya. Ndio maana kila Januari tarehe 1 mwaka mpya tunatabiriwa mambo mazuri, kwa sababu sisi ni wa binadamu.
Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa baraka, mwaka huu utakuwa ni mwaka wa neema. Kila mwaka sijawahi kuona mtumishi, nabii au mtume anatabiri kwamba mwaka huu ni mwaka wa majanga. Ni kweli si kweli? Kila mwaka ni mwaka mzuri tu. Kila mwaka mwaka mzuri tu. Kila mwaka mwaka mzuri tu jamani. Yanakuja mafuriko, watu wanakufa, lakini Januari tulikuwa tumeambiwa mambo mazuri. Sasa inakuwaje? Sasa huo ni ubinadamu. Ndio maana hapa anasema hivi, akamwambia baadaye mstari wa 23, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawaza yaliyo ya Mungu bali ya nani? Ya wanadamu. Yaliyo ya Mungu ni yeye kwenda kusulubiwa afe. Mwanadamu hataki kuteseka. Mnapata picha hiyo kidogo? Ya Mungu mpango wake kwamba imempasa Yesu kwenda Yerusalemu ateseke, afe na siku ya tatu afufuke. Hayo ndio mpango wa Mungu. Mwanadamu haoni hicho, anaona huyo ni shetani, hiyo ni hila, hizo ni mbinu tu, hiyo ni shetani kabisa. Anakemea na kufunga na kuomba ili asiende kufa. Lakini hiyo ndio njia ya Mungu ili amuinue huyu Yesu Kristo. Vinginevyo asingeenda msalabani, angebaki kuwa Yesu mwana wa Yusufu mchonga mbao. Lakini alipokufa akakubali kufufuka, alipokubali kufa na kufufuka, sasa ndio akawa Bwana mabwana, mfalme wa falme. Ni sawa si sawa? Huo ndio mpango wa Mungu. Sasa unaona, sisi tunaona karibu sana kibinadamu. Hatutaki shida na mateso. Kwa ndio maana unapoona matatizo kwenye ndoa au kwenye nyumba au kwenye shughuli fulani, mtu anazira, anajiuzuru au anatoa talaka haraka tu, kwa sababu hataki matatizo. Kumbe hajui kwamba huo labda ni mpango wa Mungu wa yeye kuinukia hapo. Haleluya. Na ndio maana hata watu walikuwa wanamshangaa Daudi. Daudi alikuwa wanamshangaa sana wale majemedari wake wale. Anatukanwa na Shimei, huku anapigwa mawe na yule Shimei, anatupiwa mawe huku anaambiwa Daudi wewe mwaga damu wewe, hivi na hivi, anatukanwa. Lakini mtumishi wa Mungu Daudi amenyamaza kimya. Mpaka wale maaskari wanamwambia hivi, humbwa mfu huyu tusimtumng'oe tu, niachie huyu nimkate kichwa afe haraka sasa hivi. Lakini Daudi anamwambia hapana, huyu mtu ametumwa na Mungu. Haleluya. Maana nilishamwachia Sauli sikumua, nilimfumania mara nyingi nimuue, nikachukua panga zake nikakata na upindo wa nguo, nikachukua nikaondoka, nikamuita. Sauli mwenyewe alishuhudia mara nyingi nilimwacha. Alafu leo nije nilete vagi hapa. Huyu mtu ametumwa na Bwana, anatafuta kuona reaction yangu ikoje. Jamaa akawa ni maiti tu, amekufa. Halafu maaskari wale wanamshangaa. Wanamshangaa Daudi. Unajua watumishi wa Mungu tunapita katika maeneo magumu. Hatutakiwi kuishi kibinadamu. Mungu atupe jicho la tatu la kuona zaidi mpango wake jinsi ulivyo. Kama ambavyo Petro alikemewa hapa. Alikemewa, unawaza yaliyo ya kibinadamu, huyawazi ya Mungu wewe. Hujui mpango wa Mungu. Unanizuia mimi nisiende Yerusalemu na wakati imenipasa kwenda, unanizuia. Huu ni ubinadamu. Haleluya. Lakini mpango wa Mungu ukoje? Mimi niende kule, badala ya kunitia moyo, rudi nyuma, huu kikwazo kwangu. Kwa hiyo wakati mwingine utapitia katika maeneo ambayo ni lazima uwe unaona, uwe unajua, unapita, wala usiogope chochote kile unachokipitia. Mwambie Bwana, nitie nguvu nipite. Chochote kile unachokipitia. Haleluya. Popote pale unapopita, jaribu lolote, mradi mtu ajaribu. Hii, haleluya. Namkumbuka mtumishi mmoja wa Mungu mahali fulani. Najua wengine mnamfahamu. Ndugu yangu, najua mambo ya kufanya kazi. Yeye ni mchungaji na mama naye pia, mama ni mfanyakazi. Ameajiriwa mahali fulani. Sasa kule kwenye ajira wanakopa hela, kule serikali unakopa hela, anajenga nyumba. Na huyu baba naye mchungaji, kisonzo hiki zinatoka ngapi? Chache, hazitoshi. Haleluya. Sasa pale Mama kajenga, kanunua kiwanja, nyumba anajenga, na yeye anachangia kidogo, lakini vinakuwa kidogo, lakini nyumba ni nzima kama vile amejenga nini yeye yote. Sasa kaanza kumletea kiburi. Kwanza wewe una nini wewe? Wakitoka tu kanisani, mama huyo mbio haraka haraka nyumbani. Mchana saa 7 mama anafunga kule, anafunga geti. Ila geti kule la ukutani. Anafunga geti. Watoto wako sekondari, hawapo hapo nyumbani, wako boarding. Wako hawa wawili tu. Anafika nyumbani, alikuwa anaongea ongea na wapendwa kule mchungaji, anafika anakuta mlango umefanya nini? Umefungwa. Mlango umefungwa, mama si ufungue. Mchana saa 7 anagonga. Hodi. Mama yuko kimya. Anamwangalia kwenye upenyo wa mlango. Mama, mama si unifungulie. Mama yuko kimya tu. Anaenda huko anapenda, anaenda jikoni, anaenda, anaenda, anaenda. Haleluya. Hapo ni mchana. Sasa sema hivi, nikiukanyaga mlango watu watanielewaje? Alafu nikipanda ukuta zaidi, mchungaji mzima natanguliza Biblia kwenye ukuta, alafu nipande zaidi, itakuwa ni aibu. Wacha niache tu. Akajifanya kama vile anaenda kwa wapendwa kule, anaenda mjini kule, anakaa, anasubiri jioni jioni saa 1, anakuta tena mlango bado umefanya nini? Umefungwa. Sasa wewe mama, si unifungulie? Kimya. Anapiga simu, simu inazimwa. Kugonga mlango kwa nguvu, bado watu wanapita pita, wanaona so. Akaenda tena kuangalia angalia kule, hata kama mtu sio mshabiki wa Manchester na Arsenal, ajifanya kwenda kuangalia mpira kule. Baadaye anarudi usiku saa 4. Anafika saa 4, anaudandia sasa ukuta. Huyo kuju anatumbukia kule. Anafika pale mlangoni, sasa geti limeshafungwa. Ile geti ile la grill la mlangoni limeshafungwa. Anagonga, mama yuko kwenye TV hapo, sebuleni, anaangalia kwenye mianya ya mlango. Mama, si unifungulie? Kimya. Mama, fungua. Akigonga gonga pale, lazima taa za chumba za sebuleni, anaingia wapi? Chumbani. Kimya. Jamaa analala jikoni. Haleluya. Analala jikoni. Sasa analala jikoni hapo. Anajua mama kazini lazima ataenda kesho asubuhi. Sasa inabidi kuna bomba liko nje, sufuria ziko jikoni pale na nini na nini. Anawasha jiko la mkaa na nini, anachemsha maji ya kuoga ya mama, anamchemshia pale pale. Ameumwa mbu usiku kucha, yuko pale anapiga umbu. Anaamka mama anafungua hapo saa 12:30, saa 1 kasoro. Mama, habari za asubuhi. Kimya tu. Koko, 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 koko. Piga mswaki, anaenda anatema na nimekuchemshia maji ya kuoga, amepeleka na bafuni. Mama akienda kule chooni na bafu liko huko huko, anayaoga maji, anarudi. Unanielewa ninavyozungumza? Lakini hii yote si kwamba ni adhabu. Mnanielewa ninavyozungumza? Hapo kuna kitu kinachotafutwa. Na ndio maana tumeambiwa ufe. Kama uko hai utareact na utafanya kitu chochote. Na hapo ndipo ushindi unapotakiwa kupatikana. Sijui kama mnanielewa. Tunatakiwa kushinda. Nilisema juzi kwamba watakaoingia mbinguni ni washindi. Washindi. Ulioshinda nini? Washindi. Ah, haleluya. Bwana asifiwe sana. Unashinda nini? Nani hapa? Kwenye Waebrania nasema hivi. Waebrania sura ya 10 mstari wa 32, Waebrania 10:32. Anasema kwamba lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya nini? Ya maumivu. Mashindano makubwa ya maumivu. Kuna mashindano ya urembo, kuna mashindano ya mpira, kuna mashindano ya mbio, kuna mashindano ya ngumi, kuna mashindano ya kula, kuna mashindano ya vitu vingi tu. Lakini hapa anasema mashindano makubwa ya maumivu. Umevumilia kiwango gani? Kwenye uvumilivu wako umepata division 1 au division 0? Kumbuka kule wanaotakiwa kuingia kule ni washindi. Sasa umeshinda nini? Mashindano makubwa ya uvumilivu. Na Bwana Yesu alisema katika Mathayo 24 kwamba atakayevumilia hata wapi?
hata mwisho ndiye atakayeokoka. Wewe hapo umepata neema, unakimbia kwenye uko kwenye track. Yani hivi walokole wote waliokoka, yani kuokoka ndio unaambiwa on your marks, ndio ile sala ya toba. Sala ya toba maana ni uwe juu ya mstari, on your marks, get, jitayarishe kuondoka, go. Sasa hapo tuko kwenye mbio, lakini anatafutwa nani? Mshindi. Mbio za uvumilivu. Umetukanwa, vumilia. Umedhulumiwa, vumilia. Umepigwa shavu la kushoto, geuza la kulia. Umenyang'anywa hiki, vumilia. Hivi na hivi na hivi. Yani hapo ndipo sasa kama utakuwa hai utapiga, utalalamika, utanungunika, utapiga kelele, utaachia msalaba. Sasa kumbe haya yote ambayo yako vile ni kubeba nini? Msalaba. Yesu alivumilia hata mwisho. Sasa hapa Biblia inaposema hivi, mashindano makubwa ya maumivu, inaunganika tu vizuri. Mtu akitaka kunifuata ajikane, abebe msalaba anifuate. Inaunganika tu vizuri kwa watu wa dunia wa kawaida. Inasema kwamba neno la msalaba kwa wanaopotea ni nini? Ni upuuzi. Ni kweli mtu mwingine wa kawaida ataona huu ni upumbavu tu, upuuzi. Piga, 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 oa mwingine, au acha naye naye, niachane niolewa na mwingine, au wacha nifanye hiki na hiki. Ni rahisi tu hivyo. Kwa mtu wa dunia unapewa haki na tena watakuwa upande wako, lakini kwa ufalme wa mbinguni umeshafeli. Maana Mungu alitaka kujua utashinda vipi. Ndio maana ukisoma katika Waebrania ile ile sura ya 12 anasema hivi, mstari wa kwanza: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingaye kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale nani? Mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Katika yale mashindano tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha, mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Sasa unaona wito wetu. Mimi nashangaa watu wanasema kwa Yesu ni tambalale, kwa Yesu ni raha. Watu hawaelewi. Ila raha ipo, ila sio ile wanayofikiria wewe wao. Kwa mfano mtu anaimba nibembeleze, nibebe, nipeleke, nipeleke mbinguni. Kwa Yesu ubembelezi ni wewe mwenyewe unatembea. Bwana asifiwe sana. Wewe mwenyewe unatembea tu. Hata waimbaji jamani, mwasaidie watunge nyimbo nzuri za kimaandiko. Yesu alishasema sibembelezi mtu, mtu akitaka kunifuata afanye nini? Ajikane mwenyewe, atembee, anifuate. Hata nani atakubembeleza? Kila mtu ana mzigo wake. Bwana asifiwe sana. Nani? Sasa hapa Bwana Yesu anaposema wito mtakatifu ndio huu. Haya, muda wetu nao nakimbia haraka. Twende pale waraka wa kwanza wa Petro. Moja ya mistari naipenda sana kwenye Biblia. Waraka wa kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 20. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Haleluya. Unatenda jambo jema lakini bado unanyanyaswa, bado una... Huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Kwa sababu, mstari wa 21, ndio mlioitiwa. Kwa sababu ndio mlioitiwa. Huo ndio wito wetu, wito mkuu wa utakatifu. Ndio mlioitiwa, mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kuamini tu, lakini kuteswa kwa ajili yake. Imenipasa kwenda Yerusalemu kupata mateso. Huo ndio wito wake Yesu alioijia hapa duniani. Na sasa yeye anasema kwamba tumfuate yeye. Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, mstari wa 21 huo, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, yani hakuwatishia ukuu wake alionao, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Full stop. Hallelujah. Kwa maneno mengine, muonee wivu mtu anapoteseka. Muonee wivu. Jamani atateseka, lakini likivumilia ili litaibuka na taji kibonge kule, taji ya ajabu. Muonee wivu tu anayeteseka.
Mnanielewa ninavyozungumza? Maana alisema heri ninyi watakapowashutumu na kuwanenea kila neno la uongo, kila neno la uongo na sijui na nini na nini, furahini na kushangilia kwa sababu thawabu yenu ni nini? Ni kubwa mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, vile Ukristo nilivyokuwa nikiuona mwanzoni sivyo nilivyouona baadaye baada ya kusikiliza injili hii. Ni vitu viwili tofauti. Maana nilikuwa najua kwa Yesu hakuna shida, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna baraka, kwa Yesu kuna neema. Oh, tunaelea tunaenda wapi? Kumbe Bwana kuna kujitahidi kuingia katika mlango ulio nini? Kumbe kuna kufa kila siku. Kumbe kuna kuvumilia. Tupo katika mashindano makubwa ya kuvumilia. Kumbe kuna kujikana. Kwa hiyo si raha ile ambayo unaijua, lakini raha ambayo iko hapa. Yesu akasema hivi, jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na nini? Na mnyenyekevu. Jitieni nira yangu, mtaiona nira yangu ni laini na mzigo wangu ni nini? Ni mwepesi. Ndipo mtakapoona raha nafsini mwenu. Raha ile ambayo tunaipata kwa Yesu si ile ambayo watu wengi wanaijua, kuwa na majumba na magari na hela, kupanda cheo, kutembea tu kama watu wa dunia. Sio hiyo. Unaweza kuwa ukawa huna kitu chochote, lakini unaisikia raha ya rohoni. Utaipata raha nafsini mwako. Nafsini mwako nayo raha, hata kama huna kitu chochote, lakini nasikia raha, niko katika mpango wa Mungu. Nakumbuka kipindi kile nafanya kazi ya Mungu Kibara. Kwa mara ya kwanza nilipoanza uchungaji, sina sabuni ya kufulia wala kuoga, sina chakula. Haleluya. Na wala silaumu wala sijuti, maana nimeacha kazi mwenyewe naiona, nimeutema mshahara nauona, na najua naenda kumtumikia Mungu, na najua kule hakuna. Unajua wito wa kazi ya Mungu kipindi kile sio kama sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi unaona wachungaji wanaendesha magari, wamevaa suti. Unaweza ngoja na mimi niwe mchungaji. Ndio maana wanasema uchungaji unafanya nini? Unalipa. Lakini kipindi kile hamna. Mtu unaitwa kuwa mchungaji hutaki. Mimi niling'ang'ana kazini miezi 8, sitaki kutoka. Naenda kila siku ofisini nalia. Maana mchungaji wangu namuona ana suruali moja ya kijani imewekwa viraka, tena kitambaa cha kiripiri. Shati refu jekundu halichomekei, anafunika nini? Anafunika viraka. Na siku ya Jumapili anafuaga Jumamosi, alafu anavaa Jumapili. Anavaa koti moja kubwa, shati anachomekea, lakini koti ile siku hiyo ndio linafunika nini? Alafu leo niambia niwe mchungaji. Alafu tuko darasani, watu wenyewe tuko 8 darasani. Nani atakubali kuwa mchungaji? Tofauti kabisa na sasa hivi. Sasa nilipokuwa Kibara kule nilikuwa ninaona nakula udaga, kitu ambacho sijawahi kula tangu kuzaliwa nyumbani kwetu. Udaga. Kwa kweli hapa namtumikia Mungu, naona raha. Naenda kuoga ziwani usiku, wakati wote wameshaondoka hawachoti maji. Naenda ziwani usiku, naenda kujisugua na mchanga. Oh, namtumikia Mungu. Unajua raha hiyo ni sawasawa na raha ya mla pilipili. Mtoto mdogo hata umfanyeje hawezi kula nini? Pilipili. Lakini mtu mzima anakula pilipili. Waweza kumwambia una utamu gani? Ni yeye ndio anayejua. Lakini mtoto ukimpa pilipili anapiga kelele. Si ni kweli? Mkiwa mtoto rohoni, Ukristo utauona ni shida. Ndio maana utanungunika, utalalamika, utalia, utalalamika, utafanya vitu vingi vya ajabu. Lakini ukiwa mzima rohoni, utaona ni sawa tu, hata kama ukitukanwa, hata kama ukidharauliwa, hata kama ukipuuzwa, hata kama ukifanya nini, kama Yesu alivyopuuzwa. Lakini unajua nipo katika mashindano ya maumivu, maana nimeitiwa haya. Huu ndio wito nilioitiwa wa kuvumilia. Wito mkuu mtakatifu ndivyo ulivyo. Hakuna mtu shujaa kwenye Biblia, iwe Agano la Kale au Agano Jipya, ambako hakupita kwenye maumivu makubwa, lakini mwisho wake ilikuwa ni ushindi wa ajabu. Na baadaye aligundua kwamba Mungu ndiye aliyeruhusu. Kwa mfano Yusufu aliuzwa na ndugu zake kabisa. Baadaye walipoenda akawaambia, sio ninyi mlioniuza, lakini ni Baba wa mbinguni ndiye aliyefanya nini? Aliyenileta. Haleluya. Kwa hiyo hata kama umepewa mume au umepewa mke anakupitisha katika eneo fulani, wala usiogope. Haleluya. Usiogope. Huyo ndiye atakaye kufikisha hapo ambapo Mungu anataka uweze kufika. Mradi tu wewe uwe mnyenyekevu. Jifunzeni kwangu, mimi ni mnyenyekevu na mpole, ndipo mtapata raha wapi? Nafsini mwenu.
Hiyo sasa ndio injili ya Yesu Kristo. Kwa ajili hiyo huwezi kuona kesi wala ugomvi wala vikao. Huwezi kuona kesi wala ugomvi wala vikao vya usuluhishi. Huwezi. Kama vitakuwepo watu wengine, lakini ukiwaambia mimi hapo mimi sina shida. Mimi hapo mimi sina shida kabisa. Muwe na amani tu. Wanakushangaa. Wanakushangaa kwa sababu huyu jamaa ana akili gani? Kumbe sio una akili gani? Wewe ni kiumbe kipya. Viumbe vingine vyote viwahi kuwepo, lakini kiumbe kipya, mtu Mungu ndani. Haleluya! Mtu mchanganyiko na nani? Na Mungu. Kristo yuko ndani na wewe uko hapo. Unapigwa hapo, unageuza. Mwanadamu wa kawaida hawezi hiyo. Unanyang'anywa, unaongezea. Kuna mmoja alinyang'anywa, kuna mchungaji wetu mmoja Kigoma alisema, waliniambia nikakuta shamba langu wameongeza, wamekata, wameongeza hatua kama mbili hivi kunimegea shamba langu. Nikamuita hivi, nikamwambia ndugu, hivi jirani inakuwaje? Mbona unaongeza hapa jamani, mpaka si mti ule na ule ndio mpaka tulikuwa tunapima. Sasa hebu wewe niambie, wewe unataka mpaka wapi? Shamba ni lake. Lakini anamwambia, wewe unataka wapi? Mimi nataka mpaka hapa. Ah, okay. Haya tuweke mpaka. Muda wetu unaisha. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wapendwa, kuna siri kubwa katika ufalme wa mbinguni. Na kweli watakaoingia pale ni washindi. Amen. Na watakaoingia pale wamekubali wito mtakatifu, na wito mtakatifu sio kitu rahisi. Bwana asifiwe sana. Na kama Mungu akitujalia, kama tukiwa watumishi wa Mungu, sisi wenyewe tukaishi hivyo, alafu pia kama alivyokuwa naeleza ndugu, maisha yetu yanaakisi, yanaendelea kuwa hivyo, utaona mabadiliko tu. Hutakaa uone kesi nyingi kanisani. Labda kama kesi zinakuja ni za watu, za Wakristo wachanga wachanga, familia changa changa. Oh, huyu baba, huyu mwanaume ananifanyia hivi, au huyu mwanamke ananifanyia hivi, ndio utaziona changa. Lakini wakishakuwa tu watu wazima, wanaacha. Kila mmoja anakuwa anabeba msalaba wake, anapasivia, anavumilia, anasonga, anaendelea mbele. Kila mmoja anakuwa anapambana na mashindano yake ili aweze kushinda. Na huko ndiko kubeba msalaba, na huko ndiko kumfuata Yesu, na huko ndipo mbio za ushindi, ili uje uambiwe kwamba karibu wewe uliyeshinda. Maana mbinguni, kama nilivyosema juzi, kwamba hawaingii walokole, hawaingii waumini wa Kristo, wanaingia watu waliofanya nini? Walioshinda. Tusimame.